Ndugu waandishi wa habari, wachimbaji, wafanyabiashara na wadau wa madini, mbele yenu tumepata mgeni kutoka Touchroad International Group China, Dr. He Liuyu. Na kama mnavyofahamu, shirikisho la vyama vya wachimba madini taifa FEMATA juzi kati walikuwa na safari ya kuelekea nchini China kwa ajili ya kusaka fursa za uwekezaji wa bia, masoko na teknolojia ya kisasa ya uchimbaji. Dr. He Liuyu ndiye alikuwa mwenyeji wetu kule nchini China. Ndio mwandaaji akishirikiana na FEMATA pamoja na ubalozi wa nchini Tanzania kule nchini China. Leo ametutembelea kwa ajili ya kuja kushukuru na kuja kutupa maelekezo kuhusu safari iliyofanyika na safari zingine zijazo. Hivyo basi tutamkaribisha Dr. He kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari. Karibu sana Dr. He Liuyu. Most welcome, Dr. He, to speak to the press conference.
Thank you. Yes, it's my pleasure to be here in Tanzania, and we had a very good cooperation with FEMATA last month, August, with the support of the Tanzania Embassy in China, the Ministry of Mining of Tanzania, and FEMATA, of course, with the great support we received from Chinese Embassy in Tanzania, we organized a big group, Tanzania miners, to visit China. The group of Tanzania miners visited Tanzania for 12 days, and they visited several cities in China to meet with the potential investors for mining and the machinery factory, and also they visited the Yiwu small community city. The trip is very successful, and now we will work together with FEMATA to organize a second group for the Tanzania business people to visit China. And for this second group, we welcome not only the miners, and also we welcome the different business players of Tanzania. And we want them to make another successful trip in China. The second trip we are planning is in mid of September, around the 18th of September. And we still keep 12 days for the trip. And we are launching the people to visit several cities, like Yiwu City in China and Shaoxing City in China, and also some cities in Shandong province. So we hope the trip will be successful and people can enjoy the trip in China.
Tarajia kuanzia tarehe 18 mwezi huu wa Septemba. Pamoja na kwamba amealika wachimbaji, pia amealika wafanyabiashara ambao pia amewaandalia fursa kwa yote ambaye anahitaji kwenda kuangalia fursa za kibiashara. Dr. He anakaribisha pia wafanyabiashara kwenye safari hii ya kundi la pili litakaloelekea nchini China. After that, I think you had some information about FEMATA office in China. You can talk about it, and then the upcoming memorandum of understanding which will be signed later.
And we will work very closely with FEMATA because FEMATA has a quite big numbers of the mining sectors. So we will work closely with FEMATA, and they will set up an office with us in China. So with the office, they will start operating in China. That will help the Tanzania mining sectors players to easily to communicate with Chinese companies who are dealing with the mining business, and they are the manufacturer of the mining machinery, and they also have the technology of mining. So we want use FEMATA office in China together with our office to help link together the Tanzania company and the Chinese companies. And if any Tanzania companies, they want to come to China, they can contact with us. We will do our best to help them to find the potential investors, potential buyers, or potential suppliers. And also we will work together with FEMATA to organize Tanzania miners delegation to visit China regularly.
To attend the exhibitions, many exhibitions in China, and also to have seminars with Chinese companies. So make sure with all this cooperation, we can help the Tanzanian miners to expand their market in China. And also it will be good for FEMATA to service to their members. Yeah.
Kwa kifupi, Dr. He ameelezea kuhusu ofisi ambayo ameianzisha ya FEMATA ambayo itashirikiana na Touch Road International Group kule nchini China. Na makao makuu ameeleza kwamba itakuwa mji wa Shanghai, Shanghai Province. Ofisi hii ya FEMATA itakuwa inawaunganisha wawekezaji kutoka nchini China kuja kuungana na wenzao ambao ni wachimbaji wenye madini na wauzaji wa madini huku nchini Tanzania. Ameeleza pia kwamba yeye yuko tayari kushirikisha wachimbaji, wafanyabiashara kwenye ofisi hii ambao wenye hitaji kutaka kununua kitu chochote, iwe ni mitambo, iwe ni vifaa kule nchini China. Kupitia ofisi hii watakuwa wanahakikisha kwamba wamepata vifaa vyenye ubora na vya uhakika bila kupata matatizo aidha ya kutapeliwa au kufanyiwa mambo ambayo yasiyo. Ofisi hii itakuwa na jukumu pia ya kuunganisha wale wawekezaji wanaokuja Tanzania kupitia FEMATA. Kwa kifupi, Dr. He, we thank you very much and we appreciate, and on behalf of FEMATA President, we appreciate for you having come to talk to us and to appreciate having brought the certificate in front of us. Naomba nifanye utambulisho. Kulia kwangu tuna mwenyekiti wa kamati ya miradi FEMATA anaitwa Mr. James Tari Kibwe, ndiye mwenyekiti wa kamati ya miradi FEMATA. Na kushoto kwangu mwisho tuna Mr. Peter Kabepela ambaye ndio naibu katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wachimba madini taifa. Kwa majina mimi naitwa Dr. Bernard Joseph, ndio mwenyekiti wa kamati ya wachimbaji na wafanyabiashara waliokwenda nchini China na pia ndio mkurugenzi wa habari FEMATA.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.